Unaongea na Warioba.
Okay. Samahani brother.
Warioba ambaye ni msimamizi wa Chege.
Okay.
Ndio.
Naomba ni Ndio.
Kweli tumepata msiba.
Ah, pole.
Tumepata msiba. Hapa unapopiga sasa hivi tuko mazikoni, tunampumzisha mama yetu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo msiba utaendelea nyumbani kwa ndugu jamaa na marafiki.
Poleni sana ise.
Asante sana.
Labda mama alikuwa anasumbuliwa na nini na mbona imekuwa haraka sana kwenye kumpumzisha?
Mama alikuwa anaumwa muda mrefu. Japo mimi ni msimamizi tu wa kazi za muziki za Chege, siwezi kuzungumzia hilo alikuwa anaumwa ugonjwa gani.
Ndio. Ndio.
Lakini mambo ya Kiislamu, taratibu za Kiislamu ni kwamba mwili huo unawahi kuhifadhiwa mapema.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana taratibu zimepata za kidini na sasa tunampumzisha mama yetu.
Okay, labda mama yetu ametutoka muda gani siku ya leo Valentine Day?
12 alfajiri.
Asubuhi.
Ndio.
Okay, sawa. Napenda nitoe pole sana kwa familia na Mungu azidi kuwatia nguvu. Labda kwa mtu ambaye afahamu msiba uko sehemu gani?
Msiba upo Kilungule kwa almaarufu kama kwa Fela. Kwa hiyo Kilungule kwa Fela, kwa diwani Fela.
Ndio. Ah, okay. Okay, asante sana mzee na Mungu azidi kuwatia nguvu kwenye hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.